Majina yangu naitwa Dickson Tryphon kutoka chuo cha SUA, ni afisa mifugo, niko idara ya mafunzo pamoja na wanyama. Maonesho ya Nanenane tumeleta kuonyesha namna tunavyofuga samaki viumbe maji, ambapo tumeleta kuonyesha kambale tunavyowafuga kisayansi pamoja na sato. Samaki aina ya kambale tunaofuga katika mifumo ambayo tunaofuga ndani ya bwawa ambayo tumelijengea kwa kutumia matofali, lakini pia bwawa hili tunavyowafuga sisi tunapata wazazi. Tunao samaki wazazi kambale ambao wazazi hawa wakifika mwezi wa tatu wa umri ndio wanakuwa wamefikia wakati wa wao kuanza kuzaa. Samaki jike tunamzalisha kwa kumchoma homoni ambayo inasaidia yale mayai yaweze kukomaa kwa muda mwafaka. Tukishamaliza kumchoma homoni ndani ya masaa 12, madume ambayo tumekuwa tumeyachagua kulingana na viwango na ubora wake, dume naye pia tunamuondoa mbegu za kiume. Tukishamuondoa mbegu za kiume, kwa hiyo mbegu hizi za kiume tukishamaliza kuzitwanga, tutazichanganya na maji chumvi, alafu tunachanganya na hizi mbegu na haya mayai ambayo tayari haya mayai yametolewa kwa jike. Tunavundika ndani ya masaa 34 mpaka saa 72 tunaanza kupata watoto ambao ni fly, ni vifaranga vya samaki wakiwa wadogo sana. Alafu hawa tunaenda kuwalea katika nasari. Tukishawalelea kwenye nasari ndani ya mwezi mmoja tayari wako tayari kwa kupandikizwa kwenye mabwawa ya nje ama kwa kuuzia mteja. Karibu sana tukuonyeshe namna tunavyofuga hawa na kuwazalisha kambale. Pamoja na hilo, tunao sato ambao sato hawa wako kwa aina ya aina mbili. Tunao sato wazazi pamoja na sato ambao ni wa biashara. Sato wa biashara hawa ni wale ambao wanaitwa monosex, ni jinsi moja. Tunawazalishaje? Mayai haya tunayatoa kutoka kwa majike ambao kitendo kinaitwa lobbying. Tukishamaliza kuchukua yale mayai tunapeleka kwenye kutotolesha, tunatotolesha kwenye artificial incubators. Tukishamaliza kutotolesha ndani ya masaa 72 mpaka kidogo kuendelea, tunaanza kuona wale watoto vile fingerlings ambao ni vifaranga vya samaki. Sisi kama ni monosex tutavichukua tuanze kuvilea kwenye nasari, lakini chakula chao ambacho wanakitumia tunakiongezea homoni ama vichochezi ambayo ni homoni za kiume. Homoni za kiume zinaua mfumo mzima wa wale samaki watoto majike ambayo yalikuwa yamezaliwa. Kwa hiyo kwa pamoja utajikuta una kiwango kubwa sana cha samaki watoto ambao ni jinsi moja ya kiume, na hawa wanatumika sana sana katika uzalishaji na ni biashara, kwa sababu wana ukuaji wa haraka, lakini pia wanakuwa na mili mkubwa. Kwa ndani ya miezi 5, miezi 6 unakuwa na nusu kilo mpaka gramu 700 tayari kwa kuuzika ama kwa mlaji. Wafugaji wengi wamekuwa wakihangaika kwamba je, homoni hizi vichochezi hivi ambavyo tunavitumia kuchoma hizi samaki, je, ni salama kwa mlaji? Homoni hizi zinatumika kwa ajili ya kufanya hawa samaki ambao ni sato waweze kuchukua zile tabia za kiume, samaki madume, lakini kwa mlaji hazina athara yoyote katika afya zetu. Ziko proven kwamba hazina changamoto yoyote kiafya. Kwa hiyo kwa mlaji haina tatizo lolote. Samaki ambao ni monosex, jinsi moja, wao wanakuwa na ukuaji wa haraka, wanakuwa na miili mkubwa, kwa hiyo ni rahisi sana kufikia uzito wa soko ndani ya muda wa miezi 5. Na hawa ni wazuri kwa sababu Mfugaji anaweza akauza kwa bei ambayo yeye sasa atajipatia kipato kulingana na muda huo mfupi. Lakini pia chakula ambacho nakitumia Monosex ni chakula kidogo sana, lakini anakuwa na ukuaji wa haraka na mwili mkubwa sana, ndio uzito anaofikia ndani ya muda mfupi.